Kana una mawazo afu unalia.
Lisa, mpaka sasa hivi sijui dadako yuko wapi. Na kinachonishtusha zaidi, tuliagana naye jana asubuhi, anaenda kazini na mimi naenda kazini. Mpaka muda huu sijajua hatima yake. Je, kapotea? Kafariki? Na kama hajamkuta yote hayo, yuko wapi?
Simu yake umejaribu kumpigia lakini?
Mpaka simu haipatikani.
Sasa jamani, yaani mimi mwenyewe navurugwa, nakosa hata amani. Sasa dada atakuwa kaenda wapi? Lakini bosi, we si mtu wa Mungu, alafu pia unajua na maombi. Kwa nini usimwombee dada, labda atarudi kupitia maombi?
Okay. Nimeshajua nafanyaje. Naenda kumtafuta.
Wapi?
Naenda kumtafuta, nikimkosa nitaenda kanisani. Kanisa litanisaidia maombi na pia kutafuta vijana kwa ajili ya kumtafuta popote alipo. Ila naenda kuanza mimi mwenyewe kumtafuta. Najua Mungu ataniongoza yuko wapi mke wangu.
Sasa pole lakini. Ui, jamani mimi nahisi kabisa ni kizunguzungu. Komesha. Maana mdada yenu mdada anavyojifuta mzuri. Sasa tuone mke wake kapotea, kama hatonipenda mimi, mimi ndo Lisa. Na hapa lazima awe na mimi tu kwa sababu mke wake ndo nishampoteza. Halafu mimi tuone na hivi nili kwani mimi sitamani kuvaa vizuri? Sitamani kuwa kama mke wake. Na mimi natamani kupendeza vizuri. Sasa hapa lazima awe na mimi maana hana ujanja tena. Mke wake ndo kashapotea na haonekani tena. Lazima awe na mimi, atake asitake. Bibi, nimeshafanikiwa kumteka mke wa bosi, lakini sijui nifanye nini, maana nimeishiwa nguvu bibi. Bibi, naomba niongezee nguvu.
Usiogope. Usiogope. Nimetumwa na bibi yako, maana ameona juhudi zako. Sasa we shida yako si bosi, umweke kwa pani. Nakupa dawa. Nakupa dawa. Hii hapa, naomba umvishe. Naomba umvishe. Ukishamvisha shingoni atakupenda hapo hapo. Sijui umenielewa. Naomba twende.
Shindwa shetani katika jina la Yesu. Shindwa shetani katika jina la Yesu. Shindwa shetani katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Huna mamlaka katika jina la Yesu. Wewe ni kitu kidogo sana kwa Yesu. Shindwa. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Shindwa shetani. Shindwa shetani katika jina la Yesu. Moto katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Shindwa. Asante Mungu kwa kunitendea yaliyo makuu. Nakukimbilia wewe nisiaibike milele.
Umenikera sana wewe. Umenikera. Nilitegemea utamvisha ile ilizi. Sasa kwa nini umeshindwa?
Mimi sijashindwa kumvisha hii hilizi. Shida ni kwamba nilivyokuwa namsogelea nataka nimvalishe, ikanitokea shoti moja. Nimepigwa shoti, huwezi amini, huku nilipo hakufanyi kazi. Sema wewe hujaona. Yaani imetokea kama radi.
Acha kukata tamaa wewe. Masharti yetu hakuna kukata tamaa. Sasa nakupa hatua ya mwisho. Fanya chini juu, hakikisha unamvisha ilizi hiyo. Tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa sawa.
Za saizi kaka.
Ah, safi. Naona leo mbio mbio kwangu.
Si unajua tena nimeacha pale, nimechomoka tu mara moja nyumbani hakuna mtu.
Ya, na usingenikuta. Nakwenda kucheki mechi.
Sitaki kukupotezea muda. Ni hivi, vipi yule mke wa bosi wangu tayari yupo sehemu ambayo?
Kifupi mke wa bosi anaendelea fresh, sema mbu zinamtafuna sana yani. Na alivyo mweupe mweupe vile. Ah. Damu zinaonekana yani hadi.
Sasa hilo kwani lina tatizo gani? La kuliwa na mbu mimi halinihusu. Mimi ninachotaka tu kazi yangu iende kama ninavyotaka. Sasa ni hivi, mimi najua wewe ni mtu ambaye nakuamini. Na nimekupa kazi ya kwanza umenifanyia vizuri. Nataka nikupe na dili la pili. Sitaki kupotezea muda. Ngoja utanielewa. Unaiona hii?
Silizi hiyo.
Ndiyo, hii ni hilizi. Sasa basi, hilizi hii mimi kama mimi Lisa nimeshatumia njia zangu zote za kichawi kumvisha bosi wangu wa kiume, lakini nimeshindwa. Nikaona nini? Wewe umeshanifanyia dili langu la kwanza vizuri tu. Naona nikupe na hili dili lingine la hilizi. Nataka hii hilizi umtafute bosi wangu wa kiume popote alipo. Yaani mtafute chocho hadi chocho, umvishe hii hilizi. Maana mimi tayari sasa hivi nataka kumpata yule bosi. Sasa kirahisi rahisi siwezi kumpata, lazima nitumie nguvu kama hizi.
Sasa sikiliza. Mambo ya kushirikisha na uchawi inabidi ongeze hela hapo.
Sasa hilo mbona la pesa halina tatizo? Mimi nimeshakwambia ninajua bosi wangu anapoweka pesa. Tena nitakuongeza milioni hizi 5 na ile 10 ya mwanzo inakuwa milioni 15. Wewe nifanyie tu kazi yangu kaka.
Yaani noma, mimi nipo kwa ajili ya kazi.
Hamna kakaangu, usijua sisi wanawake ndo kumvalisha tu.
Ishu ni kumvalisha tu. Sije kanigeuza.
Nisikilize mimi, wewe hii ni kumvisha tu.
Haina noma, baridi.
Yaani na ile isichukue muda basi. Kwa sababu nini?
Yaani hapa naenda natoka na inabidi sana aidisha hata kwenye mechi sasa.
Kaka, sasa hiyo hela ni ndogo kweli?
Yaani ondoa shida, yaani usihofu.
Mimi nakuaminia kwa sababu najua rafiki yangu aliniweka sehemu sahihi.
Haina noma basi. Poa basi.
Najua hutoniangusha.
Haya, tena noma.
Iweke basi hata mfukoni.
Ah, take mkone. Poa poa.
Mkuu, yaani sasa hivi huwezi amini bosi wangu harudi nyumbani, anabaki tu kunipigia simu kwamba naendeleaje naendeleaje, bado anamtafuta mke wake. Na mimi sijali wala nini, kwa sababu najua lengo langu ni moja tu, kumtaka yule mwanamume. Na mimi siwezi kuwa na roho ya huruma, nimeshaamua kwa katili ni katili moja kwa moja.
Achana na masuala ya bosi wako. Mimi kimechonifuata hapa ni kitu kimoja. Niambie, je, ushamaliza kumvisha ilizi?
Mkuu, mimi huwa silembi kwenye masuala ya kazi, nimeshamaliza.
Safi sana.
Ile hilizi nimempa yule kijana ambaye alienda kunifanyia kazi ya kumteka mke wa bosi, na nimeshamwambia kamvishe bosi wangu. Limeshaisha.
Umeharibu! Umeharibu masharti. Kijana ambaye hayupo kwenye himaya ya uchawi hahitajiki ashike ilizi. Umeharibu sana.
Mimi mbona yule kijana mimi nimeshamtuma kazi ya kwanza ameweza, na hata hii ina imani tu ataweza.
Acha ubishi, acha ubishi. Nenda kamnyang'anye ilizi. Twende wote hapa.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Subiri mchungaji.
Samani, samani, samani sana mchungaji. Samani sana.